Tumeshapoa.
Tuambie, mchezo ulionekana kuwa mgumu sana kwa pande zote mbili. Kila upande ulionekana kupata nafasi, lakini matumizi pia yalikuwa finyu, na kama mlikuwa mnaviziana hivi kwa dakika zote 90 za mchezo.
Hapana. Mchezo wa mpira unategemea mitego ambayo mnaiseti. Sasa sisi kama nilivyosema mwanzo ni kwamba tumepumzika siku mbili tatu kutoka kwenye mechi kubwa ambayo tumecheza last week, tuseme nadhani wiki hii. Sawa. Kwa hiyo tumekuja leo kidogo kama kuna fatigue fulani. Lakini niseme ni kwamba sisi tumejaribu kutengeneza nafasi nyingi mno. Na mimi naweza nikasema toka mimi nimechukua Ruvu hatujatengeneza nafasi nyingi kama leo. Na kama tungekuwa na utulivu na umakini katika kufanya finishing tusingekuwa na chini ya magoli matatu au manne. Kwa hiyo ni hali ya mchezo nakubali ni kwamba tumepoteza chances. Na mimi pointi moja hii kupata naona kama nimefungwa kwa mechi ya leo jinsi ambavyo tulikuwa tumepata nafasi. Na katika mpira kitu muhimu ni kutengeneza nafasi ili kuweza kufunga. Hasa bahati mbaya sana tumezitengeneza nafasi lakini tumeshindwa kuzitumia vizuri. Lakini naamini kwamba ni sometimes inaweza kuwa ni uchovu fulani au inawezekana tu kwamba labda anajua nitafunga, anaanza kufunga goli kabla mpira hujaingia golini. Lakini kwa ujumla vijana wamepambana, tumeweza kupata matokeo ya pointi moja.
Mwalimu, dakika 40 Abul Kasim anakwenda nje, anaingia Ali Bilali. Labda kipi hasa ambacho kilipelekea mabadiliko haya haraka kwa Abul Kasim na kile ambacho alikitegemea kwa Ali Bilali alikionyesha?
Unajua mchezaji tunamwangalia toka anatoka kwenye preparation na mazoezi, unamuona kwenye mechi. Sasa leo hakuwa katika siku yake, hakuwa na ule ubora wake. Ukiangalia ambapo amecheza mwanzo, alikuwa anachelewa kufika kwenye tukio, alikuwa anapoteza mipira, kwa hiyo alikuwa haipo katika ule ubora wake. Kwa hiyo ndio maana tukajaribu kuweka sub. Na mtu kuingia ni kama gambling, yani kama kamari vile. Unaweza kumuingiza mtu akafanya vizuri zaidi, ukasema kwa nini hakuanza, na unaweza kumuingiza mtu ukasema ah, bora aliyetoka. Kwa hiyo ameingia lakini naye bado hajaonyesha ule uwezo wake wa kubadilisha kama alivyoingia kwenye mechi ya juzi. Sasa ni hali ya mchezo, pengine walikuwa wamepanic. Lakini hata hivyo KMC ni timu nzuri, wamejitahidi kuweza kuzuia. Ni timu nzuri, wamecheza vizuri, defense line yao imecheza vizuri kwa organization, lakini sisi tulipata nafasi nyingi zaidi kuliko wao. Kwa hiyo ndio mchezo.
Mwalimu, umezungumzia namna ambavyo ulikuta Ruvu Shooting kwamba sasa hivi mpira wa leo ni mkubwa zaidi ya hapo nyuma. Tutegemee nini hasa kwenye mechi zinazofuata?
Kawaida ya mpira ni kwamba mchezo huu ni kwamba leo imetupa kitu cha kufanya kwa ajili ya preparation ya mechi inayofuata, kwa sababu mechi inakupa kama ni test ya kujua matatizo, kama quiz kwa wale ambao wamekwenda kwenye vyuo. Mkienda darasani mwalimu akasema funga vitabu, anatoa quiz. Kwa hiyo ndo hali ya mechi. Kwa hiyo tumecheza leo, tumeona approach iko tofauti, tumeona matatizo yetu yako mengi, kwa hiyo tunajua tufanye nini. Umeona? Kwa hiyo kila unapokutana na mechi, na ile mechi inakupa fundisho, inakupa lesson kwa ajili ya next plan. Naam. Kuna upungufu katika safu ya ushambuliaji. Lazima tukiri kwamba bado kuna upungufu katika safu ya ushambuliaji, na kama tungekuwa tuna washambuliaji ambao wako makini na wako smart, nadhani leo wangekuwa wanamaliza mchezo mapema sana. Toka first half tulikuwa tunapata magoli mawili matatu. Kwa hiyo bado katika safu ya ushambuliaji bado kuna changamoto inatakiwa kurekebishwa. Kwa hiyo na tutajitahidi kuangalia, kuna mchezaji ambaye amekuja sasa hivi yupo, alishafanya registration, lakini kulikuwa kuna papers ambazo zilikuwa hazijakamilika kutoka Zanzibar, tutamuona mechi zinazofuata. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza aina ya mafuadi ambao wakitoka pale lazima watoke na goli moja au goli mbili. Kwa namna ambavyo tunacheza tuna uwezo kupata magoli moja mawili.